Imani ikiwa ndogo, unapoingia kwenye kufunga na kuwa mbele za Mungu, kuna sauti zinakufa automatically.
Or when your faith is down, when you're entering in fasting before God, there are voices which are dying automatically.
Kuna sauti zinakufa za mashaka, na kuna sauti ya imani inapata nguvu moyoni mwako.
There are voices which are dying of fear. And there's a voice of faith that is being strengthened in your heart.
Amen.
Finish early so that to break their fast.
Nataka uishinde hiyo sauti.
I want you to overcome that voice.
Amen.
Nikisema hivyo unaambia apostle asimalize haraka.
When I say that, it means I don't finish early.
Hallelujah.
Kelele za nafsi yako
There are so many voices and noises of your soul.
zinakufa unapokuwa unafunga.
They are dying when you fast.
Unapofunga nafsi inakuwa na kelele sana,
When you fast, your soul has so much noise
kwamba wewe kwani usile utakufa, utastahimili kweli wewe?
that why are you fasting?
Inapiga kelele.
You will die. It's making noise.
Siku ya kwanza kelele ni nyingi, siku ya pili kelele zinapungua, siku ya tatu kelele zitanyamaza.
On first day, there's too much noise. Second day, noise come down. On third day, there are no noise.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Utaanza kuona uko sasa kuna kelele zimekufa.
You'll start seeing that there are no more noises.
Kelele ya chakula imekufa, kelele ya chai imekufa, kelele ya soda imekufa,
No noise of food. No noise of breakfast. No noise of soda.
Yes.
kelele ya matunda imekufa.
No noise of fruits.
Yes. Amen.
Alafu zinaanza kufa kelele za tamaa.
Now you start dying noise of lust.
Kuna kelele zingine za tamaa
There are noises of lust
Mm.
katika maisha yako.
in your life.
Kuna vitu vinakutawala.
There are things which dominate you.
Katika kufunga na kuomba kuna mizizi inachanwa,
While you fast and pray, there are roots
Amen.
inachomolewa.
which are being torn.